Kizushi.
Yeah.
Namna ambavyo umeona Bongani kacheza na alivyocheza na Tony Rashidi, mfano wewe sasa unaambia bana Makabila, hebu mtafute msanii mmoja ucheza naye fight. Msanii wa kwanza ambao utamchagua atakuwa ni nani?
Mzee wa BWAX.
Kwa nini Mzee wa BWAX?
Ndio mtu ambaye tumeshapigana mara nyingi. Sisi tunapiganaga kweli kabisa, tunatibuana huko kwenye mastarehe.
So kwenye singeli tu.
Nakwambiaje? BWAX tulishaongea hadi mara ya kwanza. Kuna siku tulikuwa mimi, Meneja Kandolo, Samuel Love, tulikuwa kwake BWAX. Cheza game, cheza game, tukafungana fungana. Baadaye tukawa tunaangalia boxer. Kama mwanangu, kwa nini tusipigane? Mimi ndo nilitoa hilo wazo. Baridi baridi. Tukataka tutafute mpaka wazami ni nini, yani ilikuwa kweli nipigane naye. Akaja akapeperuka. Lakini pambano la mimi na BWAX lipo. Soon tunapanda ulingoni.
Sasa ukitazama BWAX afya yake ni tofauti. BWAX kidogo ni mwamba. Yaani kama na mbavu hivi.
Yaani kwamba mwamba hapo ndipo mnapojichanganyaga. Mnaangalia mbavu we. Unamwona yule mwana yule ambaye kapiga na Tony? Yule mwana yuko vizuri yule. Si unaona alivyo? Mwili umechoka lakini mikono haijachoka. Kwa hiyo usichukulie kwamba Dulla ni leo akipigana sijui na BWAX. Wewe unaona mimi napigana?
Hapana.
Sasa kwa nini umpitishe yule mtoto?
Kwa fresh yani.
Sio fresh, yani pambano lipo. Kwa ni hivyo mzee.
Dar es Salaam litafanyika wapi?
Hapa hapa da, ila tulifikiria siku hiyo tufanye mkoani ili tuone mashabiki zetu watakuja.
Ukimchapa BWAX anayefuata nani sasa?
Mimi napiga wote wasingeli, wewe niwekee yoyote unataka wewe.
Manifongo.
Manifongo? Ah, Manifongo.
Wapo.
Manifongo yeye namheshimu sana. Manifongo hapa Manifongo anataka kawaida moja hata kwenye show anakujaga na familia yake. Kwa Manifongo nikimpiga mbele ya mkewe ni kwamba utafanya familia nzima inichukie. Sitaki tufikie huko. Nianze na BWAX, sio nampiga.
Sawa, tumeliona pambano Tony Rashidi na Bongani. Ushindi wa Tony unauonaje? Alistahili kwa kiasi kile ambacho kimetokea?
Yaani haina kwa kiasi kile kwa kiasi hiki. Tony anastahili kwa viasi vyote. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua pambano la kwanza Tony alipoteza, yule mwana alikuwa anakimbia sana. Na leo pambano lilivyoanza watu wakanifuata, wananiambia bwana Dulla, inabidi Tony awe makini leo sababu mchezo ule akimbia mchezo anakuja. Nikasema sasa akija ndio vizuri sababu akikutana na punch inakuwa imemfika kweli. Unajua mtu ambaye anakimbia anataka kumpiga punch lakini simkute. Ila kama mtu ambaye anakuja akakutana nayo ana kabisa ana enjoy ngumi. Kwa hiyo ni hivyo mzee. Tony ameshinda na Tony ameshinda, amestahili kabisa. Mimi nimeangalia pambano mwanangu. Umeona? Tony amescore mara nyingi sana sana sana. Mimi boxer naijua kwa sababu kitu ambacho watu hawajui, mimi natazama sana boxer na nafuatilia sana boxer. Japo mimi naimba muziki lakini boxer ni miongoni mwa michezo yangu pendwa. Yeah.
Basi poa bwana, sisi tunasubiri pambano lako na Mzee wa BWAX.
Haina shida, mwambieni mzee wa BWAX ajipange. Mimi nampiga. Yaani mimi siji kupigana, nakuja kumpiga BWAX. Kama mbona nimeongozana na Mwakinyo ndo kampani yangu, kwa hiyo atoboi.